I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto, amen. Point number 1. Onataka kusema kitu moja. Umejua mimi nilisema kwa hii dunia mtu mmoja ndio naweza mpigia kura na nitoke niende maandamano. Mtu ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyo ndio nitaenda tu maandamano bila hata kulipwa. Lakini apart from Raila Amolo Odinga, watu wengine nitakupigia kura na ni watch kwa TV. Hata kama itakuwa ni aje, kama ni maandamano nataka niende, nitumie yangu kwa M-Pesa niwache kwa nyumba, ndio mimi nitoke niende maandamano. Hakuna mtu mwingine nitaendea maandamano hii Kenya kama si Raila Amolo Odinga. I think hiyo nimemaliza. Point number 2. Kama ingekuwa Wakenya wanajaribu wote venye Wakikuyu wanajaribu, sai Kenya ingekuwa kama USA. Sai Kenya ingekuwa kama USA. Wakenya wengine wamelalisha kabisa. Unapata Mkenya kutoka asubuhi mpaka jioni, mtu hajatengeneza hata $1, mtu hajatengeneza. Na ukiona huwezi tengeneza, heri urisk kama Kikuyu. Unaona Kikuyu aliona sisi hapa Kenya tunapambana na maandamano, Ruto must go. Kumbe mtu naye na baga anaenda Vietnam, anaenda kujaribu maisha. Kama ni mbaya ikuwe mbaya mbele. Wewe umekaa hapa unangoja Yesu ashuke mbinguni akuje hapa. Wewe pia ukiona ni ngumu, panda lori ya mahindi enda Kongo, enda uibe gold. Pata pinda nayo nini kwa mpaka, kuja na hapa Kenya uza. Hiyo ndio kwa maana huwa nashangaa na hao wa Kongo wenye wanauza kahawa Kenya. Mtu anakuambia ati kwetu kuna gold, kuna gold. Na yeye anauza kahawa Jacaranda. Hata kama ingekuwa ni vita aina gani, si hata kama ni upanga imekutorosha, si uchukue hata hii size utoroke nayo hii. Uuze mamilioni ukuwe tajiri. Wewe ulitoka tu mbio, manguo zako peke yake ndio ukachukua. Ati ndoo iko Jacaranda. Hiyo ni ujinga yenye wananchi wanafaa kupunguza. Na ndio kwa maana kuambia hii Kenya Mkikuyu bado anazidi kuwa Mkikuyu. Kwa sababu Mkikuyu akiona ni ngumu, Wakikuyu ni watu ambao wanajua kurisk. Unapata kama hizi maplot za Nairobi hapa, Mkikuyu anatoka tu Mount Kenya Kirinyaga, anauza shamba yake huko, anakuja Nairobi, pesa amebeba kwa kikapu. Akuja hapa anapiga tu step 10, anadunga miti, anasema hapo ni kwake. Na anajenga tu nyumba ya mabati hapo, hapo ni kwake. Mjaluo naye ni kupiga suti, kuenda chao asubuhi na goggles anakuangalia na hapa. Akikosa kazi anaingia Jivanji. Anapiga siasa, ikifika saa 1 anaenda nini? Anaenda nini? Anaenda pale inaitwaje mali hizi gari za Kayole zinasimama.
OTC.
OTC hapo kwa landmark hapo.
Anangoja bei, anangoja bei irudi chini.
Anaangalia hivi bei ni pesa ngapi? 40, bado anauma njaa. Anangoja bei ishuke.
Mpaka 20.
Saa hiyo Mkikuyu naye ashavuka meli anaenda Vietnam. Jaluo bado wako hapa Muthurwa.
Anangoja bei fanya nini?
Anangoja bei ishuke. Wajaluo nyinyi pia mfungue macho. Mfungue macho. Wajaluo wakishaingia kwa serikali, anaona yeye sasa amefika mwisho. My friend, nataka kuambia Wajaluo, mimi nilienda maandamano ya mwisho ya Raila. Raundi hii uko na ngapi?
Hauendi.
10,000 ni kidogo. Uko na ngapi? 20 leta.
Bwana mavijana wameamuka wewe.
Mimi raundi hii sitaki kutambua mtu.
Saa hii maandamano ni kazi.
Mimi sasa hivi nimebaki tu na watu wawili Kenya. Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
Wewe ongea.
Nataka kusema hivi, gazeti ya leo The Star yenye inasomwa na wasomi wenye pesa zao wametoa ya kwamba William Samoei Ruto atawin na 99.9.99999.
Unaweza kuongea vizuri.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, hiyo gazeti imedanganya. Hakuna venye hiyo gazeti inaweza pea Ruto kura kidogo hivyo. 7 million aje? Aje? Hiyo kura ni kidogo sana. Ruto kwa sasa hivi venye hakuna mtu mwenye ashasema anataka kusimama. Umejua sasa hii sisi ndio tunasimamisha wenye nini ma president. Lakini hao wenyewe hawajasema wanasimama. Matiang'i hajasema anasimama.
Lakini ukija Jacaranda kuna mtu mwenye amesimamia Matiang'i. Kwa hivyo si Matiang'i anashindana na Ruto. Huyu mwenye anasupport Matiang'i ndiye amesimama na Ruto. Kwa hivyo sasa hii Ruto anakula 20 million. The Star mumenunuliwa na Gachagua. Ruto akona 20 million, nyinyi mnatoa ati 7 sijui point what. Nyinyi tutaenda maandamano juu yenu. Ruto tunataka asemekane akona 20 million kwa saa hii. Ruto hana 7.5.
20 million.
Nikimalizia nasema hivi.
Hey.
Umejua juzi nilikuwa nikisema ati kanisa zenye zinasema ukweli, mapasta wenye wanasema ukweli ni Pastor Owuor na Ezekiel.
Wuoyo an gi weche ng'eny ma
Lakini sasa hii naweza ongeza mmoja. Umejua mimi nashukuru pastor venye amefanya kazi. Ole Sapit. Pastor Ole Sapit sasa ni pastor mzuri. Kama Ole Sapit anaweza kataza Gachagua kutoa sadaka. Ameambia Gachagua hata ukitaka kutoa milioni 100 weka tu kwa hiyo bakuli ya sadaka. Gachagua akamwangalia hivi akarudi na pesa. Mimi nataka kusema hivi, raundi hakuna kanisa. Biblia inasema ile kitu yenye mkono ya right imetoa, left isijue. Ruto peke yake ndiye ameruhusiwa.
hey.
Umejua commander in chief ni above the law. Yeye ako mpaka above the Biblia.
Why about the hey.
Yeye akitoa, pastor atangaze ametoa milioni ngapi.
Hayuko above the God.
Lakini mtu kama Gachagua, Gachagua ni mtu ambaye ako TikTok. Mimi siku hizi nimekosa kazi juu ya Gachagua. Unaamuka asubuhi unapata mtu amekaa hapo au kwa TikTok. Alau watu wa Kenya pia ni wajinga. Mtu ni maskini na anatumia Gachagua tena roses. Badala unitumie.
Hey.
Mtu anatumia Gachagua.
Hey.
My friend, mimi nataka kuambia Wakenya, mstay up. Sahi president mwenye anaweza saidia wananchi wote sahi ni president moja, William Samoei Ruto peke yake.
Ken, leta niongee.
Kwa sababu gani nasema hivyo? William Samoei Ruto ndiye amefanya vitu zenye hata ma president hawajafanya within a short period. Within 2 years, William Samoei Ruto ashaleta nini? Sahi watoto wote wanakula chapo. 1 million a day. Nyinyi mtatoa hiyo wapi? Nyinyi mtatoa hiyo wapi? Na ndio kwa maana nimeambia Ruto, hiyo mashini yenye umetoa China ya kutengeneza chapo, hiyo mashini rudisha. Chukua Wakamba, weka Wakamba tano tano kwa kila shule. Hiyo chapati milioni 1. My friend, within saa 5 hiyo chapati imeiva. Wacha kunyang'anya Wakamba kazi. Pea Wakamba hiyo kazi yao. Hiyo ni kazi ya Wakamba. Ukileta mashini unanyima Wakamba kazi. Kwa hiyo mimi nataka kusema William Samoei Ruto saa hii ametujengea affordable housing.
Sikia vile wamenyamaza, wacha ni
Saa hii hata mimi pia nikuwe landlord. Hii maneno ya kuishi kwa nyumba ya mtu hapa Nairobi, nimeishi 25 years. Nimelipa nyumba hiyo miaka yote.
bwana, hiyo umekuja kitambo.
Hakuna mtu, mimi nimezaliwa hapa my friend. Hakuna mtu nalipa nyumba na hiyo nyumba bado ni ya Mkikuyu. Nikikosa kulipa nafungua mlango. Raundi nataka kulipa ya Ruto. Ye nalipa within 7 years nyumba ni yangu. Na umejua wenye wanalia sahi, ati wanakatwa sijui housing levy ni watu wenye hata wajaandikwa kazi. Wenye wameandikwa kazi hata sasa nimetoka kwa affordable housing na utafanya kazi.
Hao watu wanafaa waanze mapema bwana.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, Wakenya tufanye kazi, tuwache kublame Ruto. Mtu anasema oh, Ruto ananyang'anya, naye kutoka asubuhi mpaka jioni hajanunua sweet, hajanunua sweet.
Amekaa kwa mawe.
Ruto anakunyang'anya nini? Sisi kama Wakenya lazima tufanye kazi venye Wakikuyu wanafanya kazi.
Hey, leo uta
Ukiona imekushinda, vuka ng'ambo, enda Ghana.
utadinya na hii.
Ukiona imekushinda, enda kwa Jakoya kuchunie bangi, vuka nao Vietnam.